Amen. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache isiyopungua dakika 30 nataka nikuletea neno la Mungu jioni ya leo. Bwana asifiwe. Hatujaleta habari ya Casfeta Tayomi, hatujaleta habari ya wanafunzi, hatujaleta habari ya degree, hatujaleta habari ya dini yetu ya TAG MPC, hatujaleta habari za mtu yeyote, bali tumeleta habari za Yesu Kristo ambaye yeye ametuma, ambaye yeye ni sababu jioni ya leo tuko mahali hapa. Alafu kuna kitu watu hawajaelewa. Bwana asifiwe. Wale watu wa Mnini, nisaidie kusema wale watu wa Mnini. Unapoona tunamshangilia Yesu, sio kwamba tumechanganyikiwa, lakini tunajua Yesu alipotutoa. Tunajua Yesu alipotutoa. Unayeniona nimesimama mbele yako, kama sio Yesu aliyekuwa pamoja nami, yamkini leo nisingesimama mahali hapa. Lakini kwa ajili ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu, ambaye yeye alikufa pale msalabani, ambaye alijitwika fadhila na masikitiko yetu, akapeleka msalabani. Jioni ya leo tunakuletea habari hizo kwa ajili ya Kristo. Amen. Amen. Tutaingia kwenye neno la Mungu. Mwambie mwenzako hiyo ilikuwa ni introduction. Hiyo ni kwa Kizungu, kwa Kiswahili tunasema ni utangulizi. Alafu mshangilie tena Yesu. Amen, amen. Kwa dakika chache tunaomba ufunge macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema na nguvu yako na Roho Mtakatifu. Ni siku ambayo tulikuwa tunaitegemea kwa muda mrefu Baba, na hatimaye Yesu Kristo Baba imekwisha wadia. Jehova Shama, ninajua wako watu wako barabarani, wako watu wako nyumbani, wako watu wameogopa kusogea katika eneo hili Bwana, lakini kwa neno hili ambalo umetupa jioni ya leo, ninaamini Baba utakwenda kuachilia neema na nguvu ikabadilishe maisha, ikabadilishe historia ya mtu mmoja Baba. Ninaomba Yesu tunyamaze ili Yesu wewe uzungumze Baba. Ninaomba tuondoke ili Yesu wewe utokee Baba. Useme na watoto wako jioni ya leo, useme na baba wa Mnini Yesu Kristo, useme na watoto wako waliopo mahali hapa. Wengine ni wagonjwa, wengine wamekata tamaa, wengine wako njia panda ya maisha yao, lakini Baba, kwa ujumbe huu naamini Roho wako Mtakatifu atakwenda kusimama na kugusa na kubadilisha historia ya mtu mmoja aliyefika katika viwanja hivi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikiamini na kushukuru, na kila mwenye pumzi angoje tena makofi kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, sikiliza. Mwambie jirani yako usisahau unahudumiwa na Masai aliyeokoka. Ngoja, ngoja. Hivi Wamasai wako hapa? Wamasai wako hapa? Unajua kwa nini nasema Wamasai? Sikiliza. Siku moja, sema siku moja. Sema siku moja. Masai moja akaomba lifti. Alipoomba lifti, alikuwa amebeba na mzigo kichwani. Akapewa lifti, akasahau kwamba kumbe hata mzigo umepewa lifti. Amekaa kwenye gari na mzigo kichwani. Unaonaje hiyo? Yaani amepewa lifti lakini bado na lifti aliyopewa yuko na mzigo kichwani namna hii na yupo kwenye gari. Na maanisha nini? Jioni ya leo kuna watu Yesu ameshakufa kwa ajili ya dhambi zao, lakini bado dhambi zao wanachukua. Jioni ya leo sikiliza nikwambie, kama ukifungua moyo wako Yesu Kristo atakuhudumia. Sema tena, nipe nyingine. Huyu Masai pia siku moja wakasafiri. Waliposafiri wakiwa kwenye gari, baba akamwambia mke wake, panda siti ya mbele, mimi nikae nyuma, uwahi kutangulia nyumbani ukapigie ng'ombe. Na wako kwenye gari huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipopewa neema kuja kuzungumza hapa, nikamwambia Roho Mtakatifu, nikasema nini kwa habari ya watoto wangu jioni ya leo? Lakini Mungu akaniambia nikazungumze mambo mawili. Sema mambo mawili. Jambo la kwanza akaniambia nikazungumze kwa habari ya dhambi. Lakini jambo la pili akaniambia nizungumze kwa habari ya toba. Nikizungumza kwa habari ya dhambi inawezekana nikakuacha kwenye mazingira magumu. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia kwamba utakapoambia watu wangu kwa habari ya dhambi zao, usiwache kuambia kwa habari ya toba. Na jioni ya leo ninajua toba hiyo itakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Naomba tusome kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6 mstari wa 23, naomba mtu mmoja tusomee. Nasoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Tutahubiri wote, mwambie jirani yako tunahubiri wote. Biblia inasema kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Mwambie jirani yako mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ukimpokea Yesu Kristo kuna uzima wa milele. Maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na unayetuona tumesimama mahali hapa baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ametufanya leo tumesimama mahali hapa, na kama unavyotuona tumependeza, sio kwa sababu ya degree zetu, sio kwa sababu ya maisha yetu, lakini kwa sababu ya Yesu tuliyembeba. Lakini wewe mtu wa mnini ambaye unanisikiliza, neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaposema mshahara, kila jambo analolifanya mwanadamu chini ya jua anategemea siku moja kuna mshahara atapokea. Nikiongea namna hii, pengine huko nyumbani, huko barabarani, au wengine yamkini wameajiriwa, wanategemea baada ya mwisho wa mwezi kufanya kazi, tunategemea nikapokea mshahara wangu. Hivyo hivyo katika ulimwengu huu ambao tunaishi, hivyo hivyo katika neema ya wokovu, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Zaidi Biblia ikasema kwamba Mungu haziakiwi chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa mnini, yale mabaya yote ambayo unafanya, yamkini umekuwa ni mtu ambaye ni mchawi, yamkini umekuwa mtu ambaye unaloga, yamkini umekuwa ni mtu ambaye umekuwa machukizo mbele za Mungu. Jioni ya leo Roho Mtakatifu amenipa andiko hili kukukumbusha kwamba katika yote ambayo unatenda, siku moja kuna mshahara wake. Lakini kama ukiamua kugeuka na kumpokea Yesu Kristo, anasema kwamba aliwafanya kuwa watoto wa Mungu ambao ndio wale walipokea jina la Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo kuna neema Bwana ametupa kuja kutuleta katika viwanja hivi. Ndio maana umetuona tumeacha kila kitu kwa ajili ya Kristo. Kama ukifungua moyo wako na kumpokea Yesu Kristo, hata ile mizigo ya dhambi ambayo unayo, Yesu atabadilisha historia ya maisha yako. Naomba tusome kitabu cha Ufunuo 28, 21 mstari wa 13.
Lete mambo.
Bwana asifiwe.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Upande wa mashariki ni
21 mstari wa 13. Ufunuo 21 mstari wa 13.
nitasoma 21:13 anasema, upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 10, Ufunuo 21 mstari wa 8, nataka nikukumbushe kitu pale. Biblia inasema kwamba bali waoga, nisaidie kusema bali waoga. Bali waoga. Ufunuo 21 mstari wa 28 anasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachukizao na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema bali waoga. Kundi la kwanza, kuna watu ambao ni waoga. Mtu mwoga ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anaweza akasikia habari njema za ufalme wa Mungu kama hizi ambazo tunazihubiri mahali hapa. Mtu mwoga ni mtu ambaye yamkini anaogopa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya uoga tu, akimwogopa mwanadamu, akiogopa ndugu zake, akiogopa mtu yeyote, akiogopa kupoteza kazi, akiogopa kupoteza mke, akiogopa kupoteza familia yake kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini jioni ya leo neno la Mungu linasema bali waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasikitisha kidogo, inawezekana usishangilie, lakini kundi la pili anasema watu wasioamini. Kuna watu waamini habari za Kristo ambao tunasubiri leo mahali hapa. Yamkini hata unapotuona hapo unaweza ukafikiri kwamba tumechanganyikiwa au tumepitwa na wakati. Yamkini ukasikia habari hizi umeshasikia mara nyingi sana. Umesikia maredioni, umesikia kwenye mikutano, umesikia makanisani, lakini bado hutaki kusikia na bado hutaki kumpokea huyu Yesu. Lakini jioni ya leo nikukumbushe tu maneno haya ya kwamba andiko linasema kwamba bali wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa mpango wa Mungu mwanadamu akaishi maisha ya dhambi. Ndio maana kuna sehemu neno la Mungu linasema kwamba nimeweka mbele yako njia mbili tu, nimeweka njia ya mauti na njia ya uzima. Biblia ikasema kwamba chagua uzima basi. Jioni ya leo nikukumbushe mtu yote ambaye unanisikiliza, inawezekana upo katika viwanja hivi, yamkini uko nyumbani kwa sababu umeogopa kusogea katika viwanja hivi, yamkini uko Nikukumbushe kwamba kuna habari ambayo tunazihubiri mahali hapa, na wewe ni muoga, hutaki kumpokea Yesu Kristo, na wewe uamini hutaki kumpokea Yesu Kristo. Wote nikukumbushe kwamba andiko linasema kwamba watu wa namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu, lakini sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Watu wengine ni watu ambao ni wauaji. Kuna watu kwa sababu ya kupata heshima ya dunia, wengine wameua ndugu zao, wengine wameua familia zao, wengine wamependa fedha, wengine ukitembea katika mji huu au katika eneo hili la Moshi, wengine wamekuwa vichaa, wengine wamekuwa mazezeta. Ukijaribu kuangalia ni kwa sababu wako watu ambao wamependa heshima, wako watu ambao wamependa vyeo, wakaamua kuua watu wengine. Lakini nataka nikwambie, siku moja Mungu atadai hiyo damu mikononi mwako. Bwana asifiwe. Lakini kuna neema ambayo Bwana ametuambia leo tulete katika viwanja hivi kukukumbusha kwamba iko neema ambayo bado inaweza ikasimama. Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipigwa kwa ajili yetu. Kama leo ukijisalimisha kwa Yesu, yeye atabadilisha historia ya maisha yako. Yeye atabadilisha historia ya maisha yako. Maana anasema watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Pokea Yesu jioni ya leo. Pokea Yesu mahali hapa leo. Neema ambayo Bwana ameachilia ipo katika viwanja hivi kwa siku ya leo. Nisikie mtu mmoja akimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Ngoja nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe. Bwana asifiwe. Nikuchekeshe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Akaenda mara ya kwanza. Siku nyingine alipoenda akaambia yule mganga amekufa. Mganga amefanyaje? Mganga amefanyaje? Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umekuwa mchawi, inawezekana ni mtu ambaye unaloga, lakini uchawi wako inaweza kufanya tu kazi hapa mkoa wa Kilimanjaro, lakini ukienda Tanga ukafeli, lakini ukienda Dar es Salaam ikafeli. Lakini Yesu ambaye tumembeba katika viwanja hivi, lakini Yesu ambaye tumembeba katika viwanja hivi, yeye ni Bwana wa majeshi, anaweza mambo yote. Aliporudi kwa mganga akaambiwa mganga amekufa, lakini Yesu tuliyembeba leo, Yesu ambaye tumembeba katika viwanja hivi hawezi akafa. Nikuchekeshe. Watu waliosoma physics wananielewa. Bwana asifiwe. Wanasema ukirusha kitu kwenye maji kizito kinafanyaje? Lakini huyu mwanaume anaitwa Yesu, Biblia inasema akatembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akapiga hatua ya kwanza. Sikiliza, sikiliza, ningetamani nitakapiga hatua na wewe upige vile vile, kwa sababu hao watu wa physics wanatuambia kwamba ukirusha kitu kizito kinazama, lakini Yesu akatembea juu ya maji, akapiga hatua namna hii, akapiga hatua ya pili, akapiga hatua ya tatu. Kuna watu wameshangaa hapa, nitegemea ungepiga hatua. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Mwanaume akatembea juu ya maji, akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, akapiga hatua ya tatu. Huyo ni mwanaume anaitwa Yesu. Tunamwambia jioni ya leo, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Nisaidie kusema fire. Ale, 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 nisaidie kusema fire. Mwambie fire. Hawa majamaa katuambia ukirusha kitu juu kama ni kizito, si ndio? Kinarudi wapi? Lakini Biblia inasema Yesu akapaa kwenda mbinguni. Mwanaume hajarudi kusema akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alafu mshangilie Bwana kwa makofi mengine. Yesu Kristo alituokoa katikati ya nguvu za giza. Hata mimi unayeniona mahali hapa nishaipitiaga kwenye wakati kama huo. Nakumbuka baba yangu alikufa kwa sababu ya masuala kama haya. Nakumbuka na sisi tulikuwa tunafanya mitambuka kila namna. Kama na wewe mtu amini leo unapofanya hayo mambo hapa mpendezi Mungu. Tulikuwa tunaabudu jiwe, tunaabudu miti, tunaabudu vibuyu, tunaabudu mizimu, lakini haijawahi kutusaidia kitu chochote. Lakini tulipompokea huyu Yesu ambaye tunakuambia habari zake leo, ambaye neno la Mungu linasema ametuokoa katikati ya nguvu za giza, akatuhamisha katikati ya mwana wa pendo lake, akatuhamisha kwenye uovu, akatuhamisha kwenye usinzi, akatuhamisha kwenye uasherati, akatuleta katika mwana wa pendo lake. Na ndio maana leo tuko mahali hapa tunakuambia habari hizi za Yesu Kristo. Kinachotakiwa ni kufungua moyo wako, kinachotakiwa ni kumpokea Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo hautakaa ujute katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie tu kusema fire. Bado natoa nafasi ya kuendelea tu kuabudu. Endelea tu kuabudu, bado natoa nafasi. Yamkini upo au yamkini basi umeokoka lakini umerudi nyuma. Unahisi Yesu akija mbinguni utaingia. Bado nafasi hiyo ipo. Bado nafasi hiyo ipo. Naomba uendelee kumwabudu Mungu. Pengine bado unatafakari, sitaki kufanya haraka katika hili. Yamkini unatamani, yamkini umerudi nyuma na roho yako kabisa inakushuhudia kwamba wewe inastahili leo mpokee huyu Bwana.
Toa nafasi kabla hatujaomba na mtumishi wa Bwana. Mwingine huyu hapa. Mwingine huyu hapa. Bado nasikia kuna watu wengi wanahitaji kumpa Yesu maisha. Watumishi wa Bwana, Roho Mtakatifu hajatutuma mahali hapa kwa bahati mbaya. Kuna sababu kabisa, kuna sababu. Wale ambao ndio wana CASFETA, unaweza ukatembea kama kuna mtu yote unaweza unahisi unaweza kuongea naye akasogea huku mbele. Naomba tusaidiane mara moja. Sio wakati wa kushangaa. Kama umeokoka, tuwasaidie wengine. Bado kuna watu huku. Bado natoa nafasi, bado natoa nafasi kwa ajili ya watu hawa. Kama uko mahali hapa, yamkini uko nyumbani, yamkini uko nyumbani. Nataka nitoe nafasi, sitaki kufanya haraka katika hili. Kuna watu wengi Mungu anatamani jioni ya leo wampokee huyu Yesu Kristo. Kabla sijaenda kuomba nitoe nafasi. Mama yangu anakuja pale. Mama anakuja. Naomba tumshangilie Bwana wakati anakuja. Sio kwamba ni mtenda dhambi sana. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mama yetu. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mama yetu. Ongeza makofi kwa ajili yake. Sio kwamba ni mtenda dhambi sana, lakini ameelewa sana. Sitaki kufanya haraka katika hili. Kama kuna mwingine bado nitoe nafasi kwa ajili yako. Na ukija mbele funga macho yako na mikono juu. Naomba microphone wa watu niwaombee. Mwenye microphone. Amen. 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 Endelea tu kutafakari damu ya Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya watu kama hawa. Yesu alikufa kwa ajili ya hawa. Amen. Asante Christine, asante Christine, asante Christine. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Sema baba yangu. Saidia kusema baba yangu.
Baba yangu,
Nakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umenipa kwa siku ya leo.
nashukuru kwa siku ya neema ulionipa siku ya leo.
Nakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umenipa kwa siku ya leo.
Nashukuru kwa neema ulionipa kwa siku ya leo.
Nimesikia habari zako na zimegusa moyo wangu.
Nimesikia habari zako na zimegusa moyo wangu, nami nakupokea
Nami nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufunge macho yako nimwombe mchungaji awaombee. Baba, karibu waombee watoto wa Mungu hawa.
Tutawaombea, tutawaombea. Mmemkabidhi Yesu maisha yenu na majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Yaani kuanzia leo nyinyi mmeokoka, sio kuanzia kesho. Kuanzia leo mmeokoka, kwa sababu Biblia inatuambia ukilikiri jina la Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, wewe umeokoka.
Amen. Wale ambao ni wagonjwa tutaomba na nyie, msiwe na shida.
Taomba kwa ajili yenu. Baba Mungu, asante sana kwa sababu ya neema yako. Asante sana Bwana. Asante Yesu kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu wewe unaokoa. Unajua mioyo ya watu hawa wamekukiri kwa kinywa chao, tena wamekiri hadharani, wameamini katika mioyo yao, na wewe ukisema neno lako linakuwa ni kweli. Asante kwa sababu umewapokea. Sasa tunaomba ulinzi juu yao katika maisha yao, kwa familia zao, chochote wanachokwenda kufanya Bwana, wanahitaji kukuona wewe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako mkuu ambao umeuonesha kwa watu wako kwa jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen.
Naomba tusikilizane. Bwana asifiwe. Mama yangu pia ameongezeka hapo. Ninaomba tusogee, naomba tutasogea hapa. Alafu baada ya hapo tutarudi tutaombea. Mtaandika majina yenu, namba ya simu. Naomba tusaidiane. Wale wana CASFETA naomba tuwasaidie.